Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ya FGA TV. Karibu sana na kwanza ni dondoo za habari. Siku ya wazazi kutembelea watoto wao, Visiting Day, yasimamishwa kuwapa watoto nafasi ya kujiandaa na mitihani. Katika chambuzi ya kinifu, Dodoma hadi Zanzibar, siku za yoyoma, safari imeiva. Na katika michezo na burudani, timu ya wanawake Fountain Gate Sekondari yaendelea kujifua. Naam, hujambo mtazamaji wetu wa FGA TV popote pale ulipo. Karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani na nje ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Langu jina Hadija Halid, karibu. Wagombea wa nafasi za uongozi katika shule ya awali na msingi Fountain Gate Morogoro wamepewa semina, lengo likiwa ni kupata viongozi bora kwa haki na usawa. Alia Muhammad kutoka Morogoro na taarifa zaidi.
Akizungumza na FGA TV, Mwalimu Joashi Chilangilo ambaye pia ni mwenyekiti wa uchaguzi shule ya awali ya msingi Fountain Gate Morogoro amesema uchaguzi huo utakuwa wa uhuru na wa haki.
Kwa jina naitwa Mwalimu Joashi Alpakshad Chilangilo, ni mwalimu wa Fountain Morogoro, ninafundisha somo la uraia na maadili. Pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya serikali ya wanafunzi. Kuna umuhimu mkubwa wa kutoa semina kwa wanafunzi wote na kwa wale wanaogombea, hasa kwa wanafunzi kutoa semina ili wajiandae vizuri wanapoingia kwenye zoezi la kupiga kura, basi kura moja isiharibike wala isipotee. Sifa za mwanafunzi kuwa kiongozi, sifa mojawapo kubwa ni mwanafunzi tu kujua kusoma na kuandika, ambaye anaweza kujitambua na ana misimamo mizuri, ana hoja za msingi za kuweza kuisaidia au kuwashawishi watu ya kwamba yeye anafaa kuwa kiongozi, hasa kuwaongoza wenzake. Kwa wanafunzi wote, neno langu kuu ni kwamba kuwepo uvumilivu, hasa katika kipindi hichi ambapo wagombea wetu wanaendelea kufanya kampeni, kusitokee fujo wala mambo yoyote ambayo yanaweza yakaharibu misingi na maadili ya uongozi. Lakini pia kwa viongozi au kwa hao wagombea, nina neno nao ya kwamba waendelee pia kuwa wavumilivu, wafanye kampeni zao kwa amani, tujue kabisa hii ni uchaguzi wa huru na haki pasipo kupoteza sifa.
Pia FGA TV ilizungumza na baadhi ya wagombea ambao wameeleza faida ya kuwa na uongozi ngazi ya shule, kwani itasaidia kuongoza wengine katika nidhamu zaidi.
Kwa majina naitwa Ruth Francis, nipo darasa la 6 katika shule ya Fountain Gate Morogoro. Nagombea kuwa head girl wa shule. Tumeandaa jinsi tutakavyoenda kukampeni ili kuwashawishi wenzetu watupe kura. Natamani kuwa kiongozi ili ni shule yetu kwanza hiyo ndio inachoelea maana ya democracy, na pia nilikuwa natamani kuwa kiongozi ili kuiongoza shule yetu katika nidhamu na kuimarisha shule yetu zaidi.
Kwa majina naitwa Gladen Venant, ni mwanafunzi wa darasa 6 katika shule ya Fountain Gate Academy. Nafasi ambayo nataka nigombee ni kuwa kiongozi wa taaluma. Nina maandalizi yangu mazuri na pia naendelea kuomba kura kwa kutokutumia rushwa. Kama mimi kiongozi wa taaluma, nitaongoza wanafunzi wenzangu katika kuendeleza taaluma yao na kuinua taaluma yao kuwa taaluma ambayo inahitajika katika shule.
Nikiripoti kutoka shule ya awali na msingi Fountain Gate Morogoro, mimi ni Alia Yahya Muhammad, FGA TV.
Asante sana Alia Muhammad kwa taarifa hiyo. Wanafunzi wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata iliyopo jijini Dar es Salaam wamepokea kwa shangwe taarifa ya uwepo wa safari ya kimasomo katika hifadhi ya wanyamapori Mikumi. Michelle Edgar ana taarifa zaidi.
Akizungumza na FGA TV, mkuu wa taaluma wa shule hiyo ndugu Emmanuel Gidius amesema kuwepo kwa safari hiyo kutapelekea wanafunzi wengi kuwa na uwezo mzuri wa kujifunza aina za wanyama pamoja na sayansi ya viumbe hai kupitia wanyama pamoja na mimea. Takriban wanafunzi wasiopungua 200 kutoka Fountain Gate Academy wanatarajiwa kuwa tayari wamekwisha kujiandaa ifikapo mwezi Juni, ambapo safari hiyo inatarajiwa kuwa ni ya siku 2.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Emmanuel Egidius, ni msimamizi mkuu wa taaluma hapa Fountain Gate Academy Tabata, Dar es Salaam. Labda nikianza kwa kuelezea kidogo umuhimu au kwa nini huwa tunakuwa na hizi study tour. Kwanza kabisa ni maelekezo ya serikali. Kwa maana serikali inataka sisi kama wasimamizi wa elimu kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine tunahakikisha watoto wetu wanafahamu vivutio vyao vya ndani. Lakini cha pili, kuna vitu vingi sana ambavyo watoto wetu wanavisoma madarasani ambavyo wanaishia kuvisoma tu, ambavyo kwa namna moja au nyingine tungetamani wapate nafasi ya kuviona na pengine wajifunze zaidi kupitia kuviona.
Kwa majina naitwa Princess Prosper, natokea katika shule ya Fountain Gate Academy. Matarajio yangu katika safari ya kimasomo Mikumi ni kuona wanyama ambao sijawahi kuwaona na aina ya miti mbalimbali.
Tungependa kuona wanyama mbalimbali, kwa mfano tembo, twiga na wengine.
Na washauri watoto wenzangu kwenda Mikumi kufurahia masomo yao ya Mikumi.
Sisi tutaendelea kuwapa taarifa ya kila kitu kwa ajili ambavyo tunaendelea kuisogelea hizo siku, na sisi tukuombe tu wewe uendelee kuwa karibu na sisi. Basi ukipata taarifa hizi mjulishe na mzazi mwenzako, mjulishe na jirani, lakini usisahau kumwambia na mwingine kwamba sehemu pekee ambayo mtoto wake anaweza akapata elimu bora na si bora elimu, elimu inayokidhi viwango vya soko la ajira la sasa, lakini elimu inayomfanya mtoto kusoma bila kuona kwamba anateseka ni Fountain Gate Academy. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Nikiripoti kutoka Fountain Gate Academy, mimi ni Michelle Edgar wa FGA TV.
Asante sana Michelle Edgar kwa taarifa hiyo. Uongozi wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata umeomba radhi wazazi kwa kutokuwepo na visiting day mwishoni mwa mwezi huu, sababu ikiwa ni kuwapa nafasi wanafunzi kujiandaa na mitihani ya kumaliza nusu muhula. Olivia Marco ana taarifa zaidi.
Akizungumza na FGA TV, msimamizi wa bweni wanafunzi wanaokaa hostel, Madam Rita Uto, amesema kuwa uongozi wa shule kushirikiana na bweni uko mbioni kuanza maandalizi ya watoto kuelekea katika mitihani hiyo.
Kwa majina ninaitwa Rita Utou, ni hostel manager wa Fountain Gate branch ya Tabata. Tarehe 5 tulikuwa na visiting day na wazazi walikuja kuwatembelea watoto. Walifurahi kwa kweli, kulikuwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wetu wanaoishi hosteli. Lakini pia nipende kuambia wazazi kwamba semester hii hakutakuwa na visiting day nyingine. Iliyofanyika tarehe 5 ndio ya mwisho kwa semester hii hapa. Kwa maana hiyo hatutakuwa na visiting day nyingine kwa semester hii. Hii ni kutokana na kwamba tunakaribia kwenda kufunga shule na tutakuwa tunawaandaa watoto wetu katika kujiandaa na mitihani yao ya kumaliza semester hii ya pili. Walezi wao tumejiandaa vizuri, tunawaandaa vizuri watoto. Niwakaribishe sana ndugu wazazi kuwaleta watoto wenu katika hosteli yetu iliyoko Kinyerezi. Hosteli yenye mazingira tulivu, mazuri kwa mtoto kuishi na kwa kujifunza. Karibuni sana.
Nikiripoti kutoka Tabata, Dar es Salaam, mimi ni Olivia Marco Alute wa FGA TV.
Taarifa ya Olivia Marco inatupa wasaa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube FGA TV na Instagram FGA_TV.
Ule wakati uliokuwa unausubiri kumleta mwanao ajiunge na shule yetu ya Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School sasa umewadia. Mlete mwanao ajiunge nasi kwa madarasa ya middle class na pre-unit grade 1 mpaka grade 6. Usahili utafanyika tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hapa hapa shuleni Fountain Gate Dodoma iliyopo Mlimwa C. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0764 313 260 au 0752 179 369. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Mtazamaji, tumerejea. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na sasa ni wasaa wa Je Wajua. Je wajua kuwa kizuri hakijifichi? Msemo huo ni kielelezo sahihi kwa taasisi ya Fountain Gate Academy Tanzania. Juma Shabani Mkumbi anadhihirisha hilo.
Mimi naitwa Juma Shaabani Nkumbi, ni mzazi wa Samiri Juma Shaabani ambaye yuko form 1. Nimekuja kusalimia mwanangu kwa utaratibu uliowekwa wa kila mwezi, tunaita visiting day. Kwa tumekuja kwa ajili ya kuvisit mtoto mwanangu na watoto wengine kwa ujumla. Kilichonifanya nifurahi zaidi, mapokezi niliyoyapata ni mazuri. Watoto wangu karibu wote wamepita kwenye shule hii, na mwingine hivi sasa anasomea udaktari wa moyo huko India, mwingine yuko chuo cha biashara CBE, na wengine bado wako primary Fountain Gate Dar es Salaam. Kwa hiyo familia yangu yote imekuwa ni sehemu ya Fountain Gate. Kwa nini nimeamua hivyo? Kwa sababu Fountain Gate inajali, Fountain Gate inamsikiliza mzazi, na anapokuwa na shida, changamoto yoyote, anawasiliana na uongozi kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto. Kwa kweli nimekuwa ni sehemu kubwa ya Fountain Gate, ndio maana huwa nafurahi napokuja kumvisit mwanangu, najisikia kama niko nyumbani. Kwa Fountain mimi huwa nafurahi. Kwanza wako vizuri kwenye ufundishaji, kwa watoto wanafanya vizuri, haswa mwaka jana watoto walifanya vizuri sana, kwa sababu hapa nilikuwa na watoto watatu walimaliza vizuri na nilihudhuria kwenye graduation. Kwa hiyo siku ya leo na furaha sana ya kuwa hapa. Kwa kweli ni upongeze uongozi mzima wa Fountain Gate kwa upendo wanaotuonyesha sisi wazazi. Imefika mahala mwaka jana watoto waliomaliza form 4 kwa hao watatu niliowataja ambao nilikuwa mimi kama mlezi wao, tulishauriana na wazazi wenzangu tukawapa zawadi walimu, zawadi maalum ambayo walimu walifurahia. Hii yote ni kwamba tumekuwa karibu zaidi na walimu na uongozi mzima wa Fountain Gate. Kwa kweli tunawapongeza sana. Tunampongeza mkurugenzi, amekuwa msikivu wazazi tunapowasiliana naye, pamoja na ubizi aliokuwa nao, lakini tumekuwa tunaishi pamoja na kumweleza baadhi ya changamoto, na ameshawahi kuitisha kikao cha wazazi kwa ajili ya kujadiliana mambo mbalimbali. Kwa kweli kila mzazi aliambiwa yuko huru kutoa dukuduku lake, na tulitoa dukuduku, mambo yakaenda vizuri, na ushauri tulitoa mkubwa sana, na hivi naona hata mazingira yameboreshwa, sehemu za vyoo, maji ndio tuliyolalamikia sana, lakini vyote vimeboreshwa. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwa Fountain Gate, na washauri wazazi wengine walioko Dar es Salaam au Tanzania nzima wawalete watoto wao Fountain Gate Secondary School. Kwa hiyo waleteni watoto wenu Fountain Gate. Mimi najivunia mwanangu alikuwa wa kwanza wa saba kitaifa, darasa la saba Fountain Gate iliyoko Dar es Salaam. Kwa hiyo nikashukuru mkurugenzi akasema sasa huyo mtoto ni wa kwetu, tuachie, atasoma bure mpaka form 4, na amesoma. Na sasa hivi bado wanamuunga mkono katika harakati zake za ndoto yake ambayo alikuwa nayo kwamba anataka kuwa daktari wa moyo. Kwa hiyo hili ni zao la Fountain Gate. Nashukuru sana kwa hili.
Hiyo ilikuwa ni Je Wajua, na sasa ni wasaa wa chambuzi yakinifu. Na katika chambuzi yakinifu ni ile safari ya Dodoma hadi Zanzibar. Mwezi, wiki na sasa zimesalia siku kadhaa kwa Fountain Gate Secondary Dodoma kwenda kutalii visiwani humo pamoja na kujifunza mengi. Msimamizi wa safari hiyo anatueleza mipango ilivyo hadi sasa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Stadius Kiliani, Ni kamasta katika shule ya sekondari ya Fountain Gate Dodoma. Tarehe 3 mwezi wa 6 tutakuwa na ziara ya kitaaluma visiwani Zanzibar. Lengo la ziara hii ni kuwapeleka wanafunzi kujifunza kwa vitendo. Kama ambavyo tunafahamu, mara nyingi tunafundisha kinadharia. Kwa mfano, kuna baadhi za mada ambazo zinapatikana katika somo la jiografia kama utalii. Mwanafunzi anajifunza kwa nadharia, lakini akipata fursa ya kujifunza kwa vitendo ni rahisi kwa mwanafunzi kukumbuka kila kitu. Kwa mfano, anaweza kaulizwa faida za utalii au vitu ambavyo vinapelekea au vinaashiria kuwepo kwa utalii. Kwa mwanafunzi anapata fursa ya kuviona kwa macho au kwa vitendo, kwa swali kitoka inakuwa ni vyepesi kwake kukumbuka. Ziara hii tutapata nafasi ya kutembelea vituo mbalimbali kama Nakupenda Island, Forodhani Market, Prison Island, lakini pia tutapata fursa ya kuandaa au kuwa na mechi ya kirafiki kati ya shule yetu na shule ambayo mpaka sasa hivi tunaifuatilia huko visiwani Zanzibar. Mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri kwa asilimia 75. Mwamko wa wanafunzi na wazazi uko vizuri. Wazazi wanaonyesha ushirikiano mkubwa. Hata visiting day iliyopita Jumapili tu wazazi walikuwa wanaonyesha ile nia kuomba konto namba, lipa namba ili walipie watoto wao waweze kushiriki na kupata nafasi ya kushiriki. Na imani mpaka kufikia tarehe 25 ambapo ndio mwisho wa kulipia, tutakuwa ni idadi kubwa ya wanafunzi. Idadi ya wanafunzi inaongezeka kila siku. Matumaini yetu kwa wanafunzi, kwanza tuna imani kubwa kwamba tutakuwa na wanafunzi wengi katika ziara hii, lakini pia matumaini yetu makubwa sana kwamba wanafunzi watajifunza vitu vingi katika ziara hii. Yaani tukapotoka kule, kila mwanafunzi atakuwa na kitu cha kuzungumza, atakuwa na kitu ambacho amejifunza kutoka katika ziara hii. Nipende kuwashauri wazazi ambao bado hawajawalipia wanafunzi. Siku ambazo zimebaki ni takriban siku 7 tu. Kwa wachukue siku hizi ambazo zimebaki au fursa hii ambayo ni adhimu kwao kuwalipia watoto kwa ajili ya ziara hii, kwa sababu kitendo cha kutomlipia mtoto naweza nikasema ni kama kinamdumaza akili baadhi ya vitu ambavyo vinafundishwa darasani. Kwa wale ambao wanapata nafasi ya kwenda kushiriki katika ziara hii wanajifunza vitu vingi, kwa wanakuwa na uwezo, vitu vingi ambao wanakuwa wanaifahamu, uwezo mkubwa sana kuliko wenzao ambao kupata nafasi ya kushiriki katika ziara hii. Kwa hiyo nikuombe wewe mzazi, tumie hizi siku 7 ambazo zimebaki, mlipie mwanao aweze kushiriki katika ziara hii. Kiasi cha kulipia ni shilingi 350,000 tu, ambao unailipa kwa njia ya control number au lipa namba, ambao hiyo namba unaweza kuipata kupitia kwa mwalimu wa darasa au wahasibu, au pia kama utashindwa kupata mawasiliano, kuna vipeperushi ambao tukao posta zetu ambazo kwanza tunazitoa, kuna namba za mawasiliano unaweza ukapiga ukaomba ushauri au ukaomba namna au jinsi gani ya kuweza kulipia hicho kiasi ambacho bado utakuja mlipia mtoto. Kwa wale ambao tayari wamewalipia watoto, wawe na matarajio makubwa kwamba watajifunza vitu vingi watoto wao. Watakuwa na vitu vingi katika ziara hii kama ambavyo nimezungumza, sio tu mada za darasani tu, na vitu vingine vya kimaisha vinavyoendelea, sio tu Zanzibar visiwani, mbali na Tanzania bara, kwa sababu ambavyo nimesema safari inaanzia Dodoma mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Katika safari nzima kuna vitu vingi watajifunza watoto. Kwa hiyo wawe na matarajio makubwa sana mno kwamba watoto watakuja na vitu vikubwa sana. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote ambao bado hawajapata nafasi ya kulipia, walipie watoto na waweze kushiriki. Na wale ambao tayari mmelipia, niwashukuru kwa kutuamini sisi na muendelee kutuamini siku zote.
Mtazamaji wa FGA TV, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Abdurrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani.
Mkuu wa shule ya Fountain Gate Mwanza Secondary School anakaribisha maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule yetu kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne na kwa wale wanaotaka kusoma pre-form 5. Usaili ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hapa hapa shuleni Fountain Gate Mwanza Secondary School. Wasiliana nasi kwa simu namba 0749 210 007 au 0678 889 660. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante sana Hadija Halid kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdurrahman Kondo, karibu. Mashindano ya madarasa ya Pambamoto Fountain Gate Elite. Ikran Kamal anaundani taarifa hiyo.
Shedrack Motela ni mwalimu wa michezo katika shule ya Fountain Gate Elite na hapa anaeleza juu ya mashindano hayo.
Wiki hii siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi huu tulianza mashindano yetu ya wanafunzi, yani interclass competition, ambayo mashindano haya yalikuwa na lengo kubwa la kwanza, lengo kuu ni kuvumbua vipaji vya watoto wetu na kujua watoto wetu wana uwezo katika michezo ipi. Kwa hiyo tangu Jumatatu hiyo tumeanza michezo hiyo. Nashukuru Mungu tumeenda salama na watoto wameweza kuonyesha vipaji vyao vizuri. Tunatarajia makubwa zaidi kwa watoto kutokana na kile ambacho wametuonyesha. Kwa hiyo tunategemea kuwa na timu nzuri zaidi kutokana na kwamba tumepata vipaji vingi sana. Tulikuwa na mashindano tangu Jumatatu tarehe 13 hiyo mpaka leo hii tumemaliza leo mechi zetu salama, tunamshukuru Mungu, lakini tunategemea siku ya Ijumaa tarehe 17 kumalizia kwa michezo ya fainali ambapo motisha mbalimbali zitatolewa kwa wale watoto ambao wamefanya vizuri, kwa sababu lengo kubwa la haya mashindano sio tu kutafuta vipaji, lakini kuwafanya watoto wa enjoy na watoto wafurahie mazingira ya shule yetu, wajihisi wako sehemu salama zaidi, kuonesha kile walichonacho kupitia darasani, michezo na nidhamu kiujumla. Ndio maana nguzo yetu kubwa, moto wa shule ya kwetu ni kwanza ni maarifa, pili tunaangalia pia hekima na pia tunaangalia upande wa vipaji. Kwa hiyo tunavizingatia hivyo vyote, ndio maana tunajaribu kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinawafanya watoto waweze kufurahia na kuenjoy mazingira haya.
Mei 17 ameeleza itachezwa fainali ya mashindano hayo huku akiongeza michezo ambayo itafanyika.
Tunatarajia kuwa na mechi ya fainali siku ya Ijumaa tarehe 17, lakini itatanguliwa na bonanza fupi la watoto kuonyesha vipaji vyao vingine mbali na mpira wa miguu. Wana kipi cha kutuonyesha sisi? Wana kipi cha kuonesha? Wana vipaji gani? Wengine wana vipaji vya kuimba, wengine wana vipaji vya kucheza mziki na mashindano mbalimbali ambayo yatalenga kuibua zaidi hamasa kwa watoto kuweza kuipenda zaidi shule na kufurahia mazingira haya. Zawadi ambazo zitatolewa kwa upande wa mpira wa miguu, tutakuwa na mchezaji bora, tutakuwa na golikipa bora, pia tutakuwa na best defender, yani mlinzi bora wa mashindano haya, na zawadi mbalimbali zitatolewa kwa watoto wetu.
Shughuli kubwa ya kukuza na kuendeleza vipaji bado inaendelea ndani ya shule ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihimwa. Mimi ni Ikram Kamal Batia wa FGA TV.
Asante sana Ikran Kamal kwa taarifa hiyo. Timu ya mpira wa miguu ya wasichana katika shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma yaendelea kujifua. Chesco Makinda anatutaarifu zaidi.
Timu ya wasichana ya shule ya sekondari Fountain Gate imeendelea kujiweka sawa huku kocha wa timu hiyo akieleza maendeleo ya timu hiyo.
Kwa majina anaitwa Coach Given Aristides almaarufu Coach Given. Kwa ujumla timu yetu ya wasichana ya sekondari ya Fountain Gate inaendelea vizuri na kwa bahati nzuri ni kwamba kuna kundi kubwa ambalo limetoka. Tunasema bahati nzuri kwa sababu lengo ni kuwa na muendelezo. Tunafanya development, kwa hiyo lazima watu wakue na watoke waende kwenye timu yetu kubwa au timu nyingine, na wengine wanamaliza shule, lakini pia tunakuwa tuna maingizo mapya. Kwa kipindi hiki tumekuwa na maingizo mapya mengi kwenye timu yetu ya shule kwa maana ya form 1 na kuna ambao wamehamia form 2 na mmoja ambaye amehamia ambaye ni form 3. Kwa tuna jumla ya wachezaji kama 13 ambao wameingia shuleni ambao ni wageni kabisa, na tupo pia kwenye kuwaendeleza. Uzuri ni kwamba kundi hili lipo kwenye miaka 15 kushuka chini. Kama form 1 tumepata wazuri miaka 11, 12, na kuna mmoja ambaye miaka 13 kati ya hao 10 ambao wako form 1, lakini tuna wawili ambao wako form 2 na mmoja ambaye yuko form 3. Kwa tunaamini kwamba tunaenda kutengeneza kizazi bora tena kabisa cha shule ya sekondari kama ambavyo tulivyofanya basi mwaka jana na kuweza kuchukua kombe la CAF pale South Africa. Basi tunaamini tunaenda kuandaa pia kizazi bora ambacho in 2 or 3 years coming tunaenda kuwa na timu nzuri kabisa. Ina maana wanapofika form 3 tunaamini tunaenda kuwa na kizazi bora kabisa ambacho tena kinaweza kikarudia kile ambacho kimefanywa kipindi hiki. Tumeanza na mashindano haya ya shule ya UMISETA katika ngazi ya wilaya na wamefanya vizuri, wamekuwa mabingwa, na tunaelekea kwenye ngazi ya mkoa, lakini tunaamini pia kundi kubwa la mabinti hao litatoka kwenda kuwakilisha mkoa wa Dodoma katika mashindano ya UMISETA taifa.
Na tunaamini ni mashindano makubwa kwa level za umri wao na kwa level za sekondari kwa nchi. Ni hatua kubwa au ni level kubwa zaidi ya juu kabisa kwa upande wa sekondari, na tunaamini kama watafanya vizuri basi kama walivyofanya wenzao mwaka jana watapata nafasi pia kwenda kushiriki Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya FEASA.
Fountain Gate imeendelea kuwa kitivo bora cha soka la wanawake na hivi wanadhihirisha. Mimi ni Chesco Isaac Makinda wa FGA TV.
Taarifa ya Chesco Makinda inatupa saa wa kuangazia taarifa yetu ya mwisho kwa siku ya leo. Fountain Gate Princess yaweka hesabu sawa kuisaka nne bora. Christian Bunde ana taarifa zaidi.
Vita ya kuisaka nafasi nne za juu ya Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara imeendelea kuwa ngumu huku Fountain Gate ikiendelea kupambana ili kujihakikishia kumaliza nafasi nne za juu. Fountain Gate Princess itakuwa na vita hivyo dhidi ya Ceasiaa Queens yenye alama 29 katika nafasi ya tatu, Yanga Princess wakiwa katika nafasi ya nne na alama 24, huku Fountain Gate Princess wakiwa nafasi ya tano na alama zao 23. Hata hivyo, Fountain Gate Princess inakabiliwa na michezo migumu mitatu ili kuweza kupata nafasi ya kumaliza nafasi nne za juu. Michezo hiyo ni dhidi ya Simba Queens, JKT Queens na Bunda Queens. Mimi ni Christian Bunde wa FGA TV.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi na hapo tumefikia mwisho wa habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdulrahman Kondo na sasa nikurudishe kwake Hadija Halid.
Asante sana Abdurrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie tena dondoo za habari. Siku ya wazazi kutembelea watoto wao, visiting day yasimamishwa kuwapa watoto nafasi ya kujiandaa na mitihani. Katika chambuzi ya kinifu, Dodoma hadi Zanzibar, siku za yoyoma, safari imeiva. Na katika michezo na burudani, timu ya wanawake Fountain Gate Sekondari yaendelea kujifua. Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, ni mimi mtangazaji wako Hadija Halid. Kwa heri.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.